Mwajuma Kijogoo anaenda wapi jamani? Mbona anakimbilia huku? Tena wewe nilikuwa nakutafuta sana, usiyefunzwa adabu na wazazi wako. Hivi wewe mwenye nywele kama komba mwiko ulikuwa unamtafuta nani? Eh? Usitake ninyanyuke hapa chini nikutufue. Una bahati we mtu mzima kileja wewe. Mwangalie kwanza nywele zake zilivyokaa. Utasema kabeba ngata. Ulikuwa unanitafuta unanitafutia nini? Kwani nimepotea? Sogea hapa nikuonyeshe namna ambavyo michezo inavyochezwa ya ngumi wewe. Mtoto wako hajakwambia eh? Yaani unakuja hapa na kiburi.
Tena bila hata aibu anakuja nyumbani kwetu baada ya kumtoa Damia mimba. Lakini mimi nashukuru hatujazaa tena familia yenu, kwa sababu familia yenu yote inaonekana nyinyi upukupuku.
Hebu sikiliza namna mnavyoongea, watoto msivyokuwa na adabu. Yaani mtu mzima amekuja nyumbani kwenu. Ulikuja nyumbani kwangu kuja kupigana na mtoto wangu kwa sababu gani? Aliyekutoa miguu yako huku kuja kukuleta nyumbani kwangu ni nani? Eh? Mama yako hakufundishi vizuri nyinyi. Mama yako hakufundishi vizuri. Mimba gani ambayo mlikuwepo nayo nyinyi? Unatoka hapa na miguu yako hiyo kama kwangwaro. Wacha nikwambie wewe mwenye nywele utasema mabawa ya kuku. Wacha nikwambie mimi kweli sina adabu. Na ukisikia mtu aliyechanganyikiwa mimi nimechanganyikiwa. Lakini kwa sababu wewe mtu mzima, sina haja ya kuja kufia, uje ufie katika mikono yangu. Siwezi kwenda gerezani kwa sababu yako. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo Mia sio mimi Mage. Hapo utakuwa umeingia choo cha kiume. Tena umeingia ushachuchumaa mama yangu. Na sitokuonea huruma hata kidogo. Nitakuchamba wewe. Yaani wewe unajiangalia wewe fyetu. Unajiangalia vizuri wewe. Mwangalia hata kuoga hujui wewe. Unakuja hapa yani unakuja kutuletea nizamu za woga sisi.
Yaani wewe ni mama mtu mzima lakini adabu huna. Umeua na bado una ujasiri kabisa wa kuja nyumbani kwetu. Hivi unafikiri kwamba sisi ni wapumbavu? Tukikuchemshia maji tukakumwagia tukakurarua tukakubambua kama kuku, utasema sisi ni wagomvi? Yaani mama huna adabu hata kidogo. Na kama unafikiri kwamba hii familia ni ya wanyonge, hii familia tumejipanga. Hatuwezi kuchezewa namna hii. Sisi sio Mia. Hapo umekutana na watu wengine tofauti kabisa. Mage hajakosea, yaani tutakuchangamkia hapa tukuchangamshe mpaka tukunywe kipara.
Sijui kwa nini napoteza muda na mitoto isiyojisumbua. Huyo dada yenu ndo amewadanganya kwamba mimi nilikuja nikatoa mimba. Mimi nilikuwa najua na mimba. Nyie ni wenda wazimu kichwani mwenu. Nimekuja hapa kumwambia mama yenu sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Na iwe mara ya kwanza na mwisho. Na nimekwenda kuripoti kwa mwenyekiti wa kijiji. Sasa kama mnafikiri mtakuwa mnaingia katika majumba ya watu tu vile mnavyotaka, wakati mwingine mtaniona mimi kama ni mtu mbaya, wajinga wakubwa nyinyi msiokuwa na akili. Sasa we mama uliyevaa nywele zenye maipsi, nisubiri hapa nikuonyeshe kazi yako. Nakwambia angesubiri hapa aone namna ambavyo ningemrengeta au makali.
Mage achana naye bwana.
Yuko wapi?
Mage, hicho kisu ulikuwa unataka kumchoma yule mama? Wewe hasira zako zinatokea wapi? Yule mama ni mwenda wazimu, amekuja tu hapa kutupandisha hasira. Na wewe Mage unataka kuingia katika mfumo? Siko tayari kuweza kukupoteza ndugu yangu. Mimi nakupenda sana. Najua huamini kwa sababu hatujawahi kukuambia, lakini mimi nakupenda. Naona juhudi zako namna ambavyo unavyohangaika katika hii familia. Ndugu yangu, hebu achana na yule mwanamke mjinga yule, mama mkwe bandia wa Mia.
Unajua mdogo wangu, huyu mwanamke yeye anatubeba ufala. Yaani anafikiri kwamba anaweza akaja hapa akamchezea kila mtu. Eti kwa kuwa ametukuta sisi akafikiri amekutana na wanyonge. Nakwambia kwanza nilitaka nimkate mtama mmoja, yani nimsambaratishe au matako apige hapo chini. Siku nyingine asingekuja hapa nyumbani kwetu. Afu mimi anatuletea watu gani hawa nyumbani kwetu? Watu wa ajabu ajabu tu. Na bahati huyu mama hatari. Huyo mie atoke huko hospitali. Natumai mama sasa hivi atakuwa ashamlipia hizo hela na kurudi.
Pole Mage, punguza hasira ndugu yangu. Najua uchungu wako na tunashukuru kama familia. Kiukweli nimeona umempatia mama zile pesa kamtoe Damia huko hospitali. Najua wengine wanaweza wakawa hawana moyo wa shukrani, lakini mimi nasema asante dadangu.
Walitaka kunivunja mguu jamani, nimechoka. Mguu nao unaniuma. Mama, nashukuru kwa kuja kunitoa. Nashukuru jamani, sijui ningewezaje mimi peke yangu. Mama, najua wakati mwingine naweza nikawa na makosa, wakati mwingine sikusikilizi vizuri, lakini kupitia hili mama yangu nimejifunza. Usimwamini mwanaume mama. Hebu angalia kitu ambacho Marco amenifanyia. Niko hospitali kwa sababu yake. Sikuwa na chochote katika mifuko yangu na wamenitelekeza hapa hospitali wakakimbia. Kama sio nyinyi familia yangu kuja kunilipia hii pesa, ningewezaje kutoka hapa?
Tatizo lako Mia, yote unayoongea ni kama vile uwaga unayasahau. Ni kama ukishamuona huyo Marco kichwa kinapata moto. Hivi wewe unashindwa kuelewa kabisa yule kijana sio mwanaume ambaye anakupenda. Angalia sasa umeenda kujitafutia matatizo. Wamekutoa ujauzito. Je, ungekufa? Mia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wahenga wana maana yao mwanangu, kuweza kutoa hiyo misemo. Kuwa makini na maisha yako. Kiukweli mama, sitomsamehe Marco hata kidogo, kitu ambacho Marco na mama yake walichokifanya. Na ile siku ilikuwa sio siku ya kawaida. Mara nimepewa maziwa, mara mtu amekimbia dukani kwenda kuchukua mkate, mara sijui, yaani vitu ni vingi mama, lakini sikuweza kuona hatari iliyokuwa mbele yangu mpaka haya yote yalivyotokea. Mama, mimi nakuahidi, nimejifunza na sitorejea tena kitendo cha kijinga kama hiki. Mimi nimeshachoka mwanangu na hizo vita zenu, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo tutakapoenda nazo. Mwanangu, wewe hata nikiongea sasa hivi, yaani kwa namna ambavyo ulivyompenda yule kijana, sijui ni kitu gani alichokupatia, lakini nakwambia tena, kuwa makini. Hii pesa tumechukua ni ya mtaji ya Mage. Ukishapona ujue namna gani ya kuweza kumrudishia ndugu yako pesa yake. Tumekuwa tukitumia sana pesa zake. Na kuahidi mama, nitamrejeshea Mage pesa yake.
Unakula mavyakula matamu kama hayo na bado umekaa kama kabachori. Wacha nile. Sasa haya ni maisha gani ambayo nitakuwa naishi kama digidigi? Eh? Huyu mwanamke naye mbona ameanza kunibadilikia? Yaani Zawadi mimi najidai kama mtumwa kwake, lakini na bado ananigombeza. Sasa nani mwanaume? Au kwa sababu sina pesa naonekana kama vile mtu ambaye ni msumbufu? Zawadi wa kunijibu mimi fanya unavyoweza. Eh, Zawadi ambaye nilikuwa nikipiga simu tu anaipokea na kuongea na mimi vizuri. Ah, sijui mwanamke anataka nimpendeje.
Hivi mjomba, nikuulize, nani ambaye amekula kile chakula cha mume wangu?
Kumbe kilikuwa ni chakula cha mume wako. Mimi nimekuta pale nikala nikafikiri kwamba umeniandalia.
Lakini kwa nini mjomba? Kwa nini tunafanyana vituko vya namna hii? Mimi nikakuandalia wewe chakula, wewe unaendaga kazini asubuhi. Sasa mume wangu atakula kitu gani? Hebu niambie, atakula kitu gani sasa hivi anaenda kazini? Kwa nini unataka kunifarakanisha na mume wangu? Kwa nini usirudi kwako mjomba? Niachie matatizo yangu mimi mwenyewe. Hebu niambie sasa hivi, mume wangu kipenzi anakula kitu gani? Yaani wewe mjomba huna hata aibu. Mayai, sausage, mikate yote umekula wewe.
Sasa kwa nini unanigombeza? Kwa nini unanigombeza? Yaani kukula tu mayai na tule tumchuchurio tulichosimama ndo ninagombezwa kiasi hiki. Hivi wewe unajua mimi ni mjomba wako? Unajua mimi nikivua nguo hapa umepata laana, maisha yako hayataendelea. Unaringa kwa sababu ya huyu mzee. Huyu kibogoyo ndio ambaye anakufanya akili yako inaenda haraka haraka. Yaani huwezi hata kumsikiliza mjomba wako. Unakuja kunigombeza Meida kwa sababu ya chakula. Chakula simavi, unaenda chooni huko unapuputisha.
Unajisikiliza vitu ambavyo unavyozungumza mjomba? Wewe ni mjomba wangu sijakataa, lakini tabia yako ni mbaya mjomba. Hebu rudi nyumbani kwako bwana. Uliua huko kijijini. Mjomba, huyu unayemwona hapa hata awe kibogoyo, hata meno yote idondoke, ni mume wangu wa ndoa. Nadhani unanielewa. Huna nafasi katika hii nyumba. Yeye ndo mtu wa kwanza ambaye anakuja katika maisha yangu.
Leo ni mwisho wa kukaa hapa.
Vipi ndugu yangu mama Mfiwa, unaendeleaje? Umepona sasa? Mage, tafadhali, mimi sipendi kejeli zako. Mama Mfiwa, nimefiwa na nani? Nahitaji kupumzika, nimechoka sana. Nimesikia yale yote ambayo umeyafanya na najua kwamba umetoa pesa yako ya biashara. Nikuahidi kwamba nitakurudishia, lakini tafadhali sihitaji usumbufu kutoka kwako. Naomba uniache niweze kupumzika na kuweza kupanga namna gani nitapata pesa yako. Hivi kwani ungemjibu mwenzako vizuri ni nini? Ehe. Si kile kilichokutokea anakupa pole. Kwani kuna chochote ambacho amekuambia? Nyinyi mtaacha kugombana lini? Kwa nini mnakuwa kama vile paka na panya? Nyinyi wote ni watoto wa mama mmoja na baba mmoja. Lakini hiyo chuki yenu mimi inanishangaza. Kwa nini inaendelea kukua? Mama, mimi nakwambia huyu mimi siwezi kupatana naye. Sijawahi kupata dada mjinga kama huyu duniani jamani. Eh? We mama Mfiwa wewe. Kwani wewe umetoka wapi? Si wamekuchokonolela kule wamekutoa mimba?
Yaani wewe umeenda kujipeleka mwenyewe, wamekupa madawa mwenyewe, umetoa mimba, umekuja kuchukua hela yangu ya mtaji. Eh? Unajua mimi na machungu gani wewe? Kazi yako kukaa kama orojo. Hakuna kazi yoyote ambayo unaifanya Mia, kazi yako ni kutembeza miguu tu na kuhangaika na huyo Marco. Umeona sasa? Unakwenda unaosha vyombo vya kwenu nyumbani vichafu. Unaenda unamfulia mama mkwe, mama mkwe mwenyewe ndo kakuchokonolole. Unamtetea tu huyu, unamsikia maneno yake. Yaani mimi najua kabisa yeye na Mira hakuna kitu kizuri kitakachotoka katika midomo yao zaidi ya kejeli. Jamani, kama ni makosa yoyote ambayo nimefanya ni ya kwangu, tafadhali naombeni mniache. Nimeshamwambia mama kuhusiana na pesa zako nitakulipa, na mimi nakwambia tena hapa nitakulipa. Hebu acha kunisumbua sumbua bwana.
Ama kweli dunia ina maajabu mengi. Yaani watu badala ya kusema asante, tungekuacha wewe uko hospitali. Nakwambia tena, Damage, umekosea kuitoa hiyo pesa. Huyu kwa kiburi chake angebaki huko hospitali. Uende ukamwombe huyo mamako mkwe na huyo mume wako naye mpenda sana, mume kibaraka yule. Mume kakaa kama biskuti bwana yule. Mume gani yule? Wewe mwanaume yule akiitwa wanaume waende ataenda. Mwanaume analelewa. Ha, mwanaume toitoi. La bubu eh. Mwangalie kwanza.
Mira pamoja na mwenzako Mage, tafadhali nitawaomba wanangu mweze kutoka huko nje. Hebu mwacheni dada yenu apumzike. Hamtokuwa mnamsakama kiasi hiko. Ni kweli kama ni hizo pesa, hata mimi mwenyewe nitafanya kazi juu chini niweze kukupa Mage. Sijapendezwa tulivyochukua pesa zako, kwa hiyo usijali mwanangu.
Hebu nifungulie mlango bwana. Wewe unanifungiaje nikae hapa nje? Kwani mimi ni mfungwa?
Nadhani mjomba umesahau hapa ni nyumbani kwangu na ninaweza kufanya kitu chochote ninachokitaka. Sasa mjomba, kwa ule utovu wa nidhamu uliouonyesha na kwa kuwa mume wangu hakutaki na hapa ni nyumbani kwake, nitakuomba ubebe saradusi lako uweze kuondoka na kurudi kijijini, kwa sababu hapa hakuna mtu yeyote ambaye anakutaka. Una nyumbani kwako, una familia yako. Mjomba, sio unakuja kukaa kwa watoto wa watu na kuanza kusumbua kiasi hiki. Mamangu nadhani angekuwepo asingekuja kukusumbua wewe.
Je, kabla sijaondoka nyumbani kwako, umeshamwambia mume wako kwamba wewe umezaa na kijana mmoja mwizi? Au unataka mimi niende nikafungue mdomo wangu?
Wewe si bingwa wa kuharibu, nenda kamwambia uone kama atakuamini. Unafikiri mimi ni mjinga eh? Mimi sio mjinga mjomba, wala mimi sio zezeta. Naweza kuwa nilifanya makosa huko nyuma, lakini siwezi kufanya makosa sasa hivi. Mjomba, hakuna sehemu yoyote ambayo utaingia katika nyumba yangu. Nimekuchoka hata mimi mwenyewe. Sasa kwa kuwa wewe una mdomo sana, nitakuletea lile surukusi lako hapa uweze kuondokea hapa. Hakuna kubadilisha, hakuna kitu chochote. Utamfuata mume wangu yuko ofisini, nenda kamwambia unachokitaka.
Yaani mtoto unanifukuza mimi? Dada yangu angekuwepo hapa, ungeweza kumfukuza kama unavyonifukuza mimi. Eh? Yaani unamfukuza mjomba wako kwa ajili ya kizee kimoja ambacho kimeng'oka meno. Yaani chenyewe kimetalachuka. Unanifukuza kwa ajili ya ule mwanaume ambaye amesambaa nywele. Yaani amekaa na nywele kama vile matuta. Unakuja kunifukuza mimi? Hey, soko moko, Mungu wangu anaishi. Nasema tena, mizimu ya kwetu ikuangalie wewe, ikupatie shida, na hata ukilala usipate usingizi.
Utaomba sana mjomba, vile ambavyo unavyoamua kuomba, lakini kumbuka huyu Mungu sio mwanadamu kama wewe. Ngoja nikuambie wewe, yaani wewe kazi yako ni kuja kusombelea tu mavitu hapa, unampigia kale kama Adamu. Kwani unafikiri mimi sijui vitu vinavyoendelea? Sasa kwa taarifa yako, nina video yako na nenda kamwambia kale kama Adamu, nitampelekea baba mwenye nyumba aone ushenzi ambao mnaomfanyia. Mmekuja mnakaa hapa mnanitetemesha mimi mwenyewe eti kulipwa nalipwa nusu nusu, kumbe wewe ndo unatafuna vitu vya dukani. Kwa taarifa yako sikupi kitu chochote, na nenda kamuite.
Hivi wewe zombi unanitafuta kitu gani mimi? Nimekwambia nipatie sabuni hapo. Unakuja kuniambia habari za kimepanda kimeshuka, mimi ananihusu nini? Tena hiyo video itakuwa imesaidia kitu kikubwa sana. Unaweza ukamtumia huyo bosi sasa hivi. Lakini nipatie sabuni. Nimekuja kuchukua sabuni na hili duka ni la mwanamke wangu. Kwa hiyo wewe zombi uweze kuniambia kitu chochote. Hakuna kitu chochote kinachokuhusu hapa. Nipe sabuni mimi niondoke zangu, mwenda wazimu. Nitakuja kukukata makofi wewe nao mashavu yako niyatetemeshe niyakatie hapo chini.
Hetu unaniita nini? Mimi ni zombi? Yaani unaniona mimi ni zombi? Sasa kwa taarifa yako sabuni sikupi, na nikiamua napiga kelele ya wizi, uone namna utakavyokushambulia. Wewe si unajidai wewe ni mjanja, mimi ni mjanja zaidi yako.
Na mimi nimechanganyikiwa. Ondoka katika hili duka sasa hivi, na usipoondoka usije ukajutia baadaye. Na hako kama damu, kama unafikiri eti kenye duka katanitetemesha, kuna kale kabwana kake kana nywele kama chimpanzee, hako kabwana ndo katakako kutetemesha,
Alo, wewe kirambachuka, hebu nipatie sabuni bwana. Mimi sijaja kuomba hapa, nimekuja kuchukua sabuni kwa sababu ni haki yangu mimi kuja kuchukua katika hili duka. Na kila wakati nimekuwa nikija hapa na sijawahi kulipa hata ndururu moja. Sasa wewe ni nani? Unaninyima kwa sababu gani? Nipatie sabuni. Nikihesabu mpaka 10, sabuni iwe imekuja mbele ya uso wangu. La sivyo,
la sivyo utafanya nini? Hebu jaribu uone. Yes baba, nimesikia kwamba unahitaji mfanyakazi na mimi naweza kufanya kazi kabisa, na nakuahidi nitafanya kazi yako vizuri vile utakavyotaka. Nina experience mbalimbali. Niliwahi kufanya kazi katika ofisi, nikafanya miaka kadhaa, lakini ile ofisi ikaonekana haina pesa kunilipa. Lakini pia kwa kazi pia hiyo unayosema ya usafi usafi pia naweza kufanya. Tunaweza kuzungumza ni bei gani?
Hivi unatambua ni kitu gani ambacho mkuja kukitafuta hapa binti? Mimi natafuta mtu wa usafi, sijatafuta mtu ambaye anafanya kazi ofisini. Kama kwa kazi ya usafi, hapo tunaweza kuongea na nikakupa mkataba ukasaini. Lakini hebu niambie, ulishawahi kufanya kazi katika ofisi nyingine? Kwa sababu sitaki mtu ambaye atakuja hapa na kuja kunisumbua akili. Nataka mtu wa kufanya usafi ofisini kwangu na pia mpishi wa chai nzuri.
Kiukweli ndo hiyo hiyo nimekuja kutafuta. Nilikuwa tu najaribu kujieleza na niko tayari kuweza kufanya kitu chochote. Ulikuwa unahitaji nianze lini kazi? Na mshahara wangu ni shilingi ngapi? Na je, nitakuwa nafanya kazi siku ngapi za kazi kwa wiki? Unataka niwe nakuja muda gani? Na je, kuna ni maeneo ni makubwa kiasi gani ambayo unataka nifanye usafi? Kwa sababu jamani, usafi nao ni mgumu. Wakati mwingine hata mifupa inaachana na nani kwa sababu ya uzee.
Mshahara nitakao kupatia ni 150,000, hauwezi kuzidi hapo. Lakini pia utakuwa unakunywa chai hapo ofisini. Hiyo ni moja ya benefit ama faida mojawapo. Vyumba ambavyo tuko navyo hapa katika hii ofisi viko vyumba 6. Vyote tutataka viwe visafi na sitaki kuona vumbi sehemu yoyote. Lakini kitu kingine ninachoweza kukuambia, nataka ufanye kazi katika siku 5 za kazi. Jumamosi na Jumapili utapumzika.
Sio kwamba nakataa, lakini 150,000 mbona ni hela kidogo sana.
Mimi nilikuja mjini kupumzika, sasa watu wameshanifungashia nguo zangu kwenye tenga, sasa niondoke. Nimekaa muda mfupi,